Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, Mheshimiwa viongozi wa Chadema mliofika hapa, Mheshimiwa wote mlionichagua, mimi kwa niaba ya Chadema nazungumza jambo moja. Tukiendelea kuogopa tutakwisha, lakini Chadema ni jasiri. Peoples! Peoples! Hatununuliwi na pesa. Watu walionichagua ni nyie, na kama nilikuwa nijiuzulu ningejiuzulu mbele yenu. Sasa barua yangu walikuja wakaiandikisha usiku, na mimi sitishiwi usiku, mimi nazungumza mchana. Kama walitaka kweli kujiuzulu, wangeitisha kikao kama hiki, waseme sababu za mimi kujiuzulu. Sasa kinyume na hapo, mimi bado ni kiongozi wenu, sina kabila, sina dini wala chochote. Wote wa CCM ni wangu, Chadema ni wangu, na wasiokuwa na chama ni wangu. Nitahudumia watu wote. Because sasa naomba mkasa ulivyokuwa sasa. Mimi nilipokuwa hapa, mimi nilipigiwa simu mara nyingi, nikaona wacha nifuate tu diwani aliyestaafu, nikasikiliza nataka kuniambia nini. Nilipofika saa 12 nilifika pale. Nilipofika pale akaniambia, kuna watu wanataka kuongea na wewe. Watu gani? Kuna watu wanataka kuongea na wewe. Muda ukaendelea kusogea kusogea. Kama mimi na shughuli zangu bwana. Kama kuna watu wanataka kuongea na mimi, wanataka kuniambia nini? Hakutaka kuniambia. Naye ni rafiki yangu, ni mtoto wangu. Nilipofika kwenye saa 3, kuna watu nimeona pale mpaka saa 3. Sio kawaida yangu kuingia baa. Mimi sikaagi baa. Sasa akanipeleka sehemu moja Chobisi kule nyuma kule. Subiri subiri. Saa 3 saa 4 wanakuja wanakuja. Kama mimi naondoka bwana, akasema ngoja niwapigie simu. Akapiga simu. Uko wapi? Tuko Sadala huku. Ehe, pandeni kidogo, mkifika shule ya Ufumbo, mpande kidogo, mkifika kanisani mtaona mahali magoma yanalia, hapa ndio kwangu. Kaona kuna jema hapa kweli. Nikasikitika sana. Sasa baada ya muda wakajitokeza huyu na gari yao. Ni nini? Nikafuata nyuma, kaona kuna hatari pia hapa. Nikafuata nyuma yao, kaongea wakaongea kidogo, wakarudi kule. Mimi nikabaki tena nyuma yao. Mpaka nyuma yao, yuko wapi? Yuko wapi? Usiku huo. Bali nikamwambia nani mnamtafuta? Ni wewe hapa, wewe ndio Seth Munisi. Nikasema ndio mimi hapa. Kaniambia sasa jambo moja ni hivi. Wewe zima taa, endelea na shughuli zako, tuachie mtu wetu hapa. Nikaona sio jema hili. Sasa tukianza sasa hivi tutafika pabaya. Nikamwambia kuna nini, jitambulisheni. Tutajitambulisha. Sasa kwenye usiku utajitambulisha nini? Yule mmoja akachukua tochi yake akajimulika hivi, nikamgundua ni nani. Unaona bwana? Sasa jambo moja tu, tunataka uandike barua kujiuzulu. Kwa nini nimefanya kosa gani? Nyinyi ni watu wanne, nitajiuzulu kwa ajili gani? Wale nitambua ni maelfu ya watu. Nikawaambia hapa sitajiuzulu. Mlolongo akachukua muda mrefu mpaka kwenye saa 6. Nikaona wacha nikubali tu kujiuzulu, lakini kesho yake asubuhi nitakwenda polisi au niondoke sasa hivi. Basi saa 6:30 nikapiga pikipiki yangu kufika kituoni kule, nikakuta OCD sitaweza kumuona saa hizi wala OCS. Wacha mambo nifanye asubuhi. Asubuhi nikafika pale, kaingia kwa OCS nikamwelezea mambo yalivyokuwa na jinsi walivyonisainisha kwa nguvu. Nikaeleza pale. Sasa kwa vile maelezo yangu hayakuandikwa pale, nikaona kuna umuhimu wa kuandika barua pia nipeleke kwa mkono wangu. Nikapeleka barua ya kukataa kujiuzulu. Barua yenyewe na kopi yake ninayo hapa. Hii hapa. Kwa hiyo kwa barua hiyo nataka niwaulize wananchi wangu, mmependa nijiuzulu kwa nguvu kwa kosa gani? Hivyo sitajiuzulu. Mimi ni kiongozi wenu wa makabila yote, wa dini zote. Mimi ni kiongozi wenu kwa nguvu zote, tutapendelea mapambano. Sasa jambo linalohitajika kujiuzulu kwa wananchi. Sasa hivi wanasema kujiuzulu kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu. Ni kweli rais anafanya kazi. Hata kama rais anafanya kazi, Kujiuzulu sio sababu, na ufanya kazi kama rais anavyofanya kazi. Fanya kazi zako badala ya kwenda kujiuzulu. Msaidie rais kupambana na majambazi, msaidie rais kupambana na wafisadi, msaidie rais kupambana na watu wanaoiba nyara zetu huko, sio kujiuzulu. Sasa kujiuzulu ukiingia CCM na pia CCM ndio kuna wenyewe, mtaweza kusema nini? Niliwaambia wakasema mimi ni bubu. Niliwaambia hivi, sisi kama Chadema tunagundua madhaifu yaliyoko katika CCM. Sio wana CCM wote ni wasafi. Ndio sababu tunaendelea kuwagundua na kuwaweka mbele ya hadhara kwamba hao watu sio wastaarabu, lazima tuwaseme hadharani. Kila mtu anakufaga. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, tunakuhakikishia kwamba simama imara. Kama rais wetu Rais Nyerere hakusimama imara, tusingekuwa na haki tulionayo sasa hivi. Aliongea akasimama imara, akapewa vyeo vyote, waziri mkuu, tutakusaidia hiki, tutakusaidia hiki, lakini hakuweza kukubali. Akasema nikikubali hiki wananchi wangu wataharibikiwa, wananchi wangu watakuwa watumwa. Lakini akasimama imara, akatuondoa kwenye utumwa. Tusikubali kurudishwa kwenye utumwa. Sawa? Peoples! Peoples! Umoja wetu ndio utakao tupeleka mbele. Uoga ni hatari, msio waoga. Sema kweli, usimtukane mtu. Usimtukane mtu, sema ukweli. Na ukisema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mungu atakusaidia tu. Wakija na risasi itakuwa maji. Sawa? Kwa dakika zangu zote naona nimemaliza, niwakaribishe viongozi wa kitaifa waendelee kuzungumza. Asante sana.